Hakika, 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 hakika mtaona moto.
Rudia, rudia, rudia. Hey, Muhammad hawezi kuwafikisha kwa Mungu.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Mwalimu Ndasha, dakika 10 kwako. Nimesikia ati nataka kusilimu. Unajua nikisilimu Ndasha na silimu Onyango wote. Lakini wacha tusilimu kwa hoja tu, msitulazimishie jamani. Akaribu.
Aya. Nilikuwa nimekaa nimetulia, ninagojea hoja za pande ya Waislamu za kuonyesha Mtume Muhammad atawafikisha kwa Mungu wa kweli, lakini hoja alizotoa mwalimu wenu kwangu mimi ni dhaifu, kwa sababu niko na hoja za nguvu zinazoweza kuvuja hoja zake, na ninaomba mnisikilize kwa makini. Kwanza, kitu cha kwanza, amekubali katika kujitetea. Unajua, katika debate unapoachiwa hoja unatakikana kujibu hoja hiyo ulioachiwa, alafu unajenga ya kujiokoa. Sasa Anwari alitolewa hoja na Onyango ya kwamba Wakristo wale wanaomfuata Yesu wameandikwa katika kitabu cha uzima mbinguni. Yeye akaja akasoma Biblia ya Imprimatur Commentary ambaye inaeleza ya kwamba Mungu ameandika majina ya watu wote katika kitabu, lakini kuna wale wanaofutwa kulingana na commentary. Sasa hiyo aya kama hatujaingia commentary inaeleza habari za Musa. Musa alikuwa anasema, Mungu nifute katika kitabu hicho ulichoandika. Mungu akajibu akasema, yule aliyenitenda dhambi huyo ndiyo ninayemfuta katika kitabu changu. Sasa mimi kile nilikuwa nagoja Waislamu majina yao yanapatikana kwenye kitabu cha uzima mbinguni, lakini sijapata. Sasa msomaji, nipe Ufunuo wa Yohana 20:15 inasemaje?
Inasema 15.
Ufunuo 20:15.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Aha, ndiyo. Kwa hivyo lazima kitabu cha uzima jina lako liwe ndani. Kama jina lako haliko hapo, unaingia wapi?
Motoni.
Sasa tunauliza, hicho kitabu cha uzima kinachoandikwa ni kitabu cha Muhamadi au ni kitabu cha Yesu? Hapo ndiyo maneno iko. Muhamadi ana kitabu ambaye umma wake, watu wake wameandikwa, wanapata uzima. Na ninaomba leo mniambie, wafuasi wa Muhamadi kuna mahali wameandikwa kwenye kitabu cha uzima? Msomaji, Ufunuo 21 mstari wa 27 inasemaje?
Nipo. 27 inasema, Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Twende. Aha. Maliza. Ehe. Maliza. Bali, bali Mwana kondoo ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hivyo wale wameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha nani?
Cha mwana kondoo Yesu.
Ambaye ni nani? Sasa mimi niligoja nisikie Muhamadi ana kitabu, hana. Sasa kwa sababu hana, watu wake wamefutwa ama wako ndani? Msomaji, 55:41 Qur'an inasemaje?
Naam. 55
41 Qur'an. Waislamu nyinyi mshafutwa, nyinyi mshafutwa na mpaka mkawekwa alama. Ndio naona katika vichwa vyenu mna alama, maana mshafutwa. Soma, inasemaje?
Inasema watajulikana waovu
Waovu watajulikana ati kwa Kati ya Wakristo na Waislamu, nani wana alama?
kwa alama zao, Alama zao. Waislamu.
Si wana alama wamewekwa na simiti?
Wanasema sijida
Wameweka sijida hiyo, kwa nini Mungu amewaweka? Si ni simiti? Si ni simiti inawaweka?
kabisa, washafutwa.
Kwa hivyo washafutwa. Sasa wanadanganyana hapa ati watafika mbinguni, lakini Muhammad anawaambia, nisaidie Qur'ani 102 mstari wa 3. Anawaambia sio hivyo mnafikiri. Nyinyi lazima mtaona moto, mpaka mtaona moto.
Inasema
Waislamu ndio naona ninawaambia nyinyi mnapita jahannam na hamuepi hapo. Soma hiyo.
na walikubali wanapita.
Soma tusikie.
Inasema sivyo hivyo, Karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo,
Inasemaje? Sivyo hivyo. Kumbe wanadhani watafika mbinguni, karibuni watajua Sio hivyo.
sivyo. Na
Endelea, ndio.
Kisha anasema sivyo hivyo, karibuni hivi mtajua sio hivyo, sivyo hivyo.
Maliza. Sio. Maliza. Twende.
Lao kama mnajua ujuzi wa yakini kuwa sivyo hivyo, msingefanya hivyo.
Twende. Maliza. Twende.
Hakika, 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 hakika mtaona moto.
Rudia. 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 Muhammad hawezi kuwafikisha kwa Mungu. Muhammad anawafikisha kwa moto. Qur'ani 19:71. Muhammad hawezi kufikisha nyinyi kwa Mungu, lakini Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu kama wewe ni ng'ombe usichukue mkono juu. Kama wewe ni mtu, mkono juu, mkono juu namna hii. Mtu, sinaona hawa ni majini. Mtu, nyinyi ni majini. Mtu Aisha wote ni majini eh? Soma andiko.
Inasema 71, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kufikia hiyo jehanamu.
Inasemaje? Waislamu ni
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa
ulio Kumbe hawa tayari wamehukumiwa, wanaenda wanaenda Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu, sasa watu wako utapeleka wapi?
motoni, motoni.
Na ni Wakristo. 6:37 Mathayo, Yohana. Yesu wale wanamfuata yeye ni Wakristo. Wakristo ni wafuasi wa Yesu. Yesu atiandiko hujui. Soma hiyo ni kwa Biblia, kwani Korani uamini tena? Soma hiyo ehe.
Inasema 6:36 37 inasema Wote anipao Baba
Twende. 37. Twende. Yesu anasema wote alionipa Baba watakuja kwangu,
watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu
yoyote anayeenda kwa Yesu sitamtupa nje Kwa hivyo yoyote anaenda kwa Yesu mpaka atafika wapi?
sitamtupa nje kamwe, kamwe. Mbinguni.
14:6 Yohana. Yesu akajibu akawaambiaje?
Akawaambia, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, na uzima, haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Ndio, kweli, mtu ila. Kwa hivyo wote wanafuata Yesu watafika wapi?
Mbinguni, Paradise.
Watafika wapi? Wale wanafuata Muhammad wataenda wapi?
Motoni.
10:102 Qurani. Sasa Muhammad wenyewe amegojea adhabu. Sasa agojea adhabu aje na nyinyi mpate uzima. Unaota ndoto nyinyi. Soma andiko Qurani 10:102.
Inasema Qur'an, kitabu cha mtoto wa Mina, inasema 10:102, inasema
Soma hiyo. Hey, inasemaje? Changamka.
Inasema basi wanangoja jingine,
Twende. Muhammad mtume wenu anasema wanangoja jingine,
ila kwa ajili ya mfano wa siku za adhabu zilizowafika
wanangojea mfano wa siku za adhabu zilizowafika
watu waliopita kabila yao.
Ehe.
Sema, sema, basi ngojeeni, Mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea adabu, nao wanaongojea adabu.
Sema, sema, ngojeeni adhabu. Muhammad Hey, na hao wanangojea na Muhammad yako pamoja wanaongojea. Si ndio mnaambiwa mkiona Muhammad yako jikoni na ukua, mtie vichwa vyenu maji, mtaugua na yeye. Muelewi? Mnataka tuwaambie na njia gani? Muelewi? Hilo andiko ni la Kiswahili, hamuelewi? Ona hawa, Muhammad anasema anangoja adhabu. Yesu agoji adhabu. Yesu anasema yoyote anayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe. 47:19 Qur'an. Muhammad dhambi zake anabeba na gunia, anasema naomba maghfira mara 70 kila siku. Mtu mwenye anaomba msamaha kila siku mara 70 aende mbinguni.
Ona hawa Muhammad mbinguni ya dhiki, kwanza sio nabii wa Mungu. Ukisoma Qur'ani 4:79 tutaisoma, changamka haraka.
Inasema jua ya kuwa hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Twende. Nini? Ila Omba kwa Maliza.
Omba magufira dhambi zako Na dhambi za Waislamu wanaume Na Waislamu wanawake.
Na nani? Maliza.
Na Mwenyezi Mungu anajua penu kwenda na kurudi
mahali pa na ni wapi na mahali penyu pa kwenda kulingana na Qur'ani 19:71. Mungu amesema wanaenda wapi?
Motoni.
Wameenda wapi?
Motoni.
Muhammad ana dhambi, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake na Mungu anajua mahali pao pa wapi?
dhambi, dhambi, kwenda Jehannam.
Qur'ani 4:79. Muhammad hajatumwa na Mungu. Kwanza mtuambie nani hawa walimtuma huyu nabii wenu huyu? Nani? Sababu si Mungu. Soma hiyo.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, Na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo haya hata yakakufika.
Twende. Maliza. Twende. Twende. Maliza.
Nasi
Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume Mwenyezi Mungu shahidi wa kutosha.
na ni Kumbe Mungu alikuwa anaangalia, Kuna watu walituma nani?
Anaangalia. Muhammad.
Alafu sema atatufikisha kwa Mungu. Mtu alitumwa na watu wengine, Mungu akiangalia. Thubutu.
Asante sana. Ndacha sasa wanasema sauti yako inawatisha kweli kweli, wanajawa na furaha kweli kweli. Naona Islam ndugu yangu hapa nasema ni kweli, mi naona nikibatizwa leo, lakini nasema itabidi ufundishwe polepole ndio ubatizwe. Vijana wengine hapo karibu na mimi, nataka nimkaribishe mwalimu, sina pa kupoteza muda, dakika 10. Asa washishe kama Ndacha amesema abatizwe ama bado unakataa. Kwanza wewe mwenyekiti, ndugu yangu, karibu tu katika. Asante.
Mimi hapa hivi amna hoja nilosikia ni makelele tupu tu. Kama mpaka labda alikuwa anaongeongea. Elewa. Mimi nilikutarajia aya. Sio sawa, hatuna shaka. Na Qur'ani Allah ametuelezea innal ladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatun firdausa pia peponi moja kwa moja tu. Lakini nashangaa kuna mnyama ameingia hamna mtu bana. Inna lillahi. Sasa mimi nampa ex pastor. Ex pastor alipokuwa kanisani bwana alikuwa na suti 365. Toka hapa ingie, hii ni suti ya sita. Tena si suti ya bere hizi za Gikomba kama wengine walivyovaa. Suti ya maana hii. Na Sheikh ex pastor simama bwana, wafundishe hawa bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ba'd. Kwanza Waislamu tusemeni alhamdulillah. Alhamdulillah ala neematil Islam. Mwalimu Onyango alikuwa hapa dakika 20. Mwalimu Ndacha amekuwa hapa dakika 10. Sijasikia aya moja wa Kristo wafuasi wa Yesu. Ni kubandikwa tu, ni maneno yani ni mtu ana force kitu. Unaona, wafuasi wa Yesu ni wa Kristo. Wafuasi wa Yesu ni wa Kristo. Na sauti ile, unaona hujaenda college, hii sauti ya kichungaji umetoa wapi? Maana hii ni yetu siku hizi. Watu tulienda college. Wewe Ndacha. Jamani, mada iko hapa short and clear. Je, nyinyi Waislamu mmehaidiwa pepo? Mtume Muhammad amekuja kutuongoza sisi. Tunasema kila siku, iyyaka na'budu ihdina siratal siratal ladhina alaihim ghairil maghdubi alaihim wala.
mustaqim
Tunajua wale waliopotea na wale walioghadhabikiwa. Kwa hivyo sisi tuko sawa kabisa. Qur'ani 23 aya yake ya kwanza, sikia wamefaulu. Hii mengine tu ametoa aya mbili katika Ufunuo nini, mara anachukua Qur'ani ana misquote. Mimi sitakufuata hivyo, nitafundisha. Ulisema leo, umesikia sema na amesema suti yangu smart leo, acha nikae smart, sitakufuata. Sikiza Qur'ani, twende
23
23:1, anza. Kad aflaha almu'minun, 23:1. Changamka.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Qur'ani tukufu inasema mwalimu wangu.
Ehe.
Hakika wamefuzu Waislamu.
Hakika Hakika jamani, wamefuzu wa Kristo.
Maya.
Jamani, tangu hizo aya zote mlizosikiza wakisoma kwa Biblia, Waislamu semeni kweli, mmesikia neno wa Kristo? Mmesikia hata moja? Sasa wewe unadandia mtu gari inaenda Lodwar, wewe unaenda Mombasa unadandia gari, utafika kweli? Ndio hawa kitu wanatufanyia. Wakristo hawajatajwa popote ndani ya Biblia wala kwa aya yoyote. Wao ni wafuasi wa Yesu wala hawajatajwa, ni mambo ya kubandikiziwa tu. Sasa kitu ndacho anatufanya ni kurudisha Muhammad watoni na wale wenzake sarakasi. Hii wacha tu andiko kama hilo. Rudia tena mwalimu.
Hakika wamefuzu Waislamu
Hakika hakika wamefuzu Waislamu
ambao katika sala zao
ambao ambaye katika swala zao huwa, endelea chapchap,
huwa ni wanyenyekevu na ambao hujiepusha na mambo ya upuzi.
wanajiepusha na mambo ya upuzi kama haya. Haya mambo ya upuzi Waislamu wanajiepusha nayo. Ndio ninasema sitofuata huko. Wameandikwa kitabu cha uzima. Wapi Wakristo wameandikwa katika kitabu cha uzima? Wallahi ukinitolea suti ninazo, wamekwambia wewe usiwe na wasiwasi, kanisani Jumamosi tunaenda. Twende.
Inasema mwalimu wangu, na ambao nguzo ya wanaitekeleza na ambao tupu zao wanazilinda, isipokuwa au kwa wanawake wale iliyowamiliki mikono yao ya kuume kulia, basi hao ndio wasiolaumiwa.
Ya zaka. Ehe. Endelea. Kwa wake zao. Ehe. Ehe. Endelea. Ndio. Basi hao. Ehe.
Lakini anayetaka kinyume cha haya,
Anayetaka kinyume cha haya kama hawa,
basi hao ndio warukao mipaka ya Mwenyezi Mungu,
basi hawa wameruka mipaka ya Mwenyezi Mungu na ambao
na ambao amana zao na ahadi zao wanazitekeleza, na ambao sala zao wanazihifadhi, hao ndio warithi ambao watarithi pepo.
wanazilinda. Endelea. Ehe. Ndio. Hao watarithi Firdaus ala. Allahumma ja'alna minhum ya rabbil alamin. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Qur'ani inataja Waislamu, inazunguka, sio kuweka viraka 43 68. Hakuna kuweka viraka straight. Hakuna kuweka viraka. Sisi hatubandikizi Waislamu ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema ametuchagua na akatuita Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum wapi?
Muslimun.
Wala tamutunna illa wa antum naswara au kristaniyun. Wapi andiko hilo? Mtupige mawe kama wazinifu. Inna lillahi. Mimi sitamfuata. Ametoa aya tatu za Qur'ani akinisquat, sitakwenda huko, nataka nifundishe. Alitoa 51, akatoa 10, akatoa 103. Anajaribu aya na alikuwa jana anasema mimi kwa hoja ya kielimu hakuna mtu ananishinda. Hii ndio ile hivi natumia Qur'ani, ndio hoja za kielimu. Hizi ndio Waislamu, hiyo ndio elimu. Waislamu sema hiyo ndio elimu. Suti tuwashinde, akili tuwashinde, maandiko tuwashinde. Sasa nyinyi mnangojea nini? Tuendelee mwalimu, endelea.
Inasema mwalimu wangu, enyi waja wangu mlio wazuri,
Inasemaje? Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Waja wangu ndio na walikuwa Waislamu kamili.
ingieni, ingieni bustanini, yani peponi, na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ingisikiza, ingieni, ingieni peponi, nyinyi mtaruzukiwa. Allahumma ja'alna minhum ya rabbil alamin.
Amin.
Allah tufurahishe katika janna. Akakuja akasema Muhammad si mtume walio, hiyo sio mada. Kwani si Abu Jahal alisema Muhammad si mtume, ndio hajakuwa mtume? Sasa tukimuona Abu Jahal wa leo tunashangaa. Tukimuona Umayy bin Khalaf wa leo huyu tunashangaa. Tukimuona Walidi bin Mughira tunashangaa. Hatushangai, walisema na bado wanaendelea kusema. Na Mwenyezi Mungu anasemaje 13:43? Maliza andiko. Ukisikia tu mtu anasema Muhammad si mtume, unajua huyo ni nani? Unajua ni nani? Mnaogopa? Unajua huyo ni nani? Basi kwisha kesi. Soma 13:43.
13:43
Ndio.
inasema mwalimu wangu, na wanasema waliokufuru,
Inasemaje? Na wanasema makafiri, wanasema wewe Muhammad si mtume.
wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi kuwa Muhammad ni mtume. Na Mwenyezi Mungu akatumalizia akasema Muhammadu walladhina ma'u ashidau.
Rasulullah.
Kesi kwisha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, haikukuwa mada. Mada ilikuwa ni kupata pepo, kuelekea mbinguni, kuelekea katika siratal mustaqim. Na Waislamu wameshatajwa kwa wallahi wabillahi watillahi. Ikipatikana hapa aya, Yesu anasema Wakristo peponi, Wakristo uzima wa milele. Suti zipo za kutosha kanisani, nitahubiri sana. Hori bashakara baba baba. Kwanza Krismasi inakaribia na sadaka nachukua, na msiniitishe. Tuacheni hiyo jamani, tuongeeni ukweli. Ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na semeni kweli. Tusikote hapa aya, sitofuata, sitozungumza kumisquote aya na kutafuta ujanja. Kesi ilikuwa tu ni ndogo. Je, kati ya Waislamu na Wakristo nani waliahidiwa kuingia peponi, uzima wa milele, kwenda katika paradiso, paradise? Tutolewe tu aya, mambo ya kutia viraka. Wewe unaulizwa nchi yako ni gani? Ah, unajua nchi yangu na kuanga. Wewe kitambulisho chako kiko wapi? Ah, unajua kitambulisho. Sasa hii ni ukweli. Siku karao watakupeleka ndani. Wewe ukiulizwa wewe una raia wapi? Wewe Mkenya, unatoa ID, unasalimika. Si ni kweli? Ukianza kuleteleta ujanja ujanja uwezi. Kwa hivyo sisi Waislamu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeahidiwa, tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetimilizwa. Mwalimu 758 nimalizie hapo. Imebaki ngapi? Dakika mbona mingi. Tunamfuata mtume aliyetimilizwa ambaye mwenye alimtuma na ufalme wa mbingu na ardhi, ambaye ametuahidi. Mwenyezi Mungu anasema amewaahidi Waislamu, na aya zipo, sio tunasoma kwa kubandikiza viraka. Hatusomi. Mwalimu soma 758 inasemaje?
Basi inasema mwalimu wangu, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu nyote, Mungu ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, hapana aabudiwaye kwa haki ila yeye.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu kwenu nyinyi, ehe, ambaye ndiyo isipokuwa ehe,
Yeye ndiye auishaye na yeye ndiye afishaye.
na yeye ndiyo. Sasa hiyo akarudi akasema hapa Muhammad anaambiwa aombe dhambi kwa makfira yake na makfira ya Waislamu wanaume na wanawake. Sasa Muhammad ana dhambi. Sasa jamani, hiyo ni akili kweli? Si hata Yesu anasema tuseme Baba yetu aliye mbinguni, jina lako utusamehe sisi kama tusamehevyo. Kwa hivyo pia wao Yesu anaomba msamaha na amefundisha wale wafuasi wake ambaye ni Wayahudi wana wa Israeli waombe msamaha. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, na alipoomba msamaha, je, alikubaliwa? Qur'ani 2:286 85, usisome mwalimu, akakubaliwa toba yake, kwa sababu mambo ya kuomba hakuna mwanadamu. Biblia yenyewe inasema hakuna aliyezaliwa na mwanamke aweza kuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Biblia inarudi kusema katika Mhubiri, hakuna yeyote anaweza kufanya mema asifanye dhambi. Sasa hii sio dhambi, hiyo sio criteria. Anayepatiana pepo ni Mwenyezi Mungu, na sisi Waislamu tumeahidiwa, tumetajwa kwa jina. Hizi zingine mnazoziona Waislamu ni sarakasi, na sisi Waislamu hatutoingia kwenye sarakasi, bali tutaonesha ukweli kama alivyosema Allah, waquli lhaqi min rabbikum faman shaa falyumin wa man shaa. Sisi ndio kazi yetu hiyo. Hidayah iko kwa nani? Kwa Mungu. Kazi yetu ni hiyo, na wale wanaitizama, mimi siwezi fuata alivyofanya, ni kufundisha Waislamu. Je, wameahidiwa uzima wa milele au pepo au paradiso? Qur'ani nimetoa na zipo wazi. Wallahi, ikipatikana aya wa Kristo wafuasi wa Yesu, Jumamosi tunaenda kanisani, inna lillahi.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa qul jaa al-haq wa zahaqa innal batila kana.
Batil. Zahuka.
Kwisha kazi bwana. Huyu bwana ashamaliza bwana. Ukitaka silimu, ukitaka kusilimu, kataa motoni tu moja kwa moja. Njia ni mbili. Ima peponi pale Uislamu ama wapi? Motoni. Ndio haki. Na hii ndio elimu. Hapa mna makelele, elimu pia imetulia. Dakika mbili bwana Muislamu anashakuuliza swali. Sheikh Anwar njoo. Nyuki. Usime sana. Wewe gusa tu. Usielewa? Usiduke kabisa tu, gusa kidogo tu hivi. Bwana ukigusa kabisa atakimbia hawa.
Haya, na dakika 2 ya kuuliza swali. Waislamu takbir. Nisomee Imprimatur 15:24 na 10:23 Mathayo. Soma hiyo niulize swali. Na African Bible pia uweke. Niweke sawa pia. Soma African Bible 15:24 Mathayo na usome Imprimatur 10:23 maelezo. Zote mbili, moja ni aya, moja ni ufafanuzi wa wachungaji waliokula vitabu, yani waliokutengenezea Biblia Wamekuwekea maandiko hapo na wakakuwekea sherhe asbabu nuzuli ya Biblia. Sijui kama ina asbabu nuzuli. Si anachukua ufafanuzi wa Sheikh Faisal anaita asbabu nuzuli kwa watu. Soma hiyo, bala anaita sherhe, anaita asbabu nuzuli.
Mathayo 10.
Haki ya Mungu.
Mathayo ngapi mwalimu?
Ajui.
10
Soma kwanza hiyo Impriman African Bible 15:24 Mathayo 15:24 Mathayo
26 mwalimu wangu.
24, soma aya. Mimi nimeitisha aya African Bible.
Inasema mwalimu wangu, akajibu,
Inasemaje? Sasa Yesu mwenyewe anawajibu wa Kristo akasemaje?
nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu. Swali yangu, nini maana ya tu? Uje ujibu hapa. Mathayo 10:23, hiyo ya Imprimanto. Sasa soma maelezo. Sikutumwa ila kwa Waisraeli tu. Njoo tueleze maana ya tu peke yake, hatuna shida. Ahad, basi imeisha. Sikutumwa ila kwa Waisraeli tu, amesema hivyo Yesu. Njoo tuambie nini tu maana yake nini, kilugha tu. Soma hiyo maelezo.
Ujio huo wa mwana wa Adamu
Kuja kwa Yesu Kristo
hauhusiki na dunia nzima, hauhusiki na dunia nzima, huwahusu Waisraeli peke yao,
ati nini? Bali ati nini? Wahusu
bali huwahusu Waisraeli peke yao.
Nini maana ya peke yao? Njoo pia tueleze hapa. Lugha hiyo tu, sina maneno mengi mimi. Nini maana ya tu? Nini maana ya peke yao? Basi Waislamu tuna shida sisi, tuna matatizo.
Haya.
Lakini Muhammad ikija kwake, wama arsalnaka illa rahmatan, hiyo haina tu wala haina peke yao, hiyo haina hiyo ni kwa watu wote, hiya tu peke yao. Njoo tueleze hapa maana yake kilugha tu, uende tu Kiswahili. Waislamu takbir. Nipewa dakika 5 peke yake nizungumze na Waislamu kabla huyo Mkristo ajibu. Waislamu takbir. Nafikiri muhadhara ni mzuri, tuendelee, tumalizie leo. Wangapi wanasema tuendelee? Tuendelee mpaka kesho debate. Tuendelee Waislamu au tumalizie leo? Wanaosema iendelee mkono juu. Takbir. Wanaosema iishe leo na Ndacha aende zake, haya mkono juu. Andacho mwapate nini Waislamu, mbona nakataa uende? Wanaosema Ndacha aende mkono juu. Wabaki. Utaniambia. Waislamu takbir. Allah muongoze, sema ni amin. Kama vile mnavyompenda aendelee, basi Mwenyezi Mungu amuongoze katika Uislamu. Semeni amin. Kaka mwenyekiti, mimi nafikiri narudisha mic kwa sababu swali inahitajika kujibiwa. Yesu aliposema nimetumwa tu, nimetumwa kwa wana wa Israeli tu, nini maana ya tu? Na hii aya anasema Yesu, ujio wa Yesu hauziki na dunia mzima isipokuwa inawahusu Waisraeli peke yao. Nini maana ya peke yao? Haya, jibu hiyo swali.
Asante sana Mwalimu Anwari, nashukuru sana kwa sababu umejaribu sana kujitetea. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nione kwa ishara ya mikono Wakristo. Bado tunaendelea kuongezeka, kwani tumemezwa na mikono ya Waislamu? Haya, na Waislamu wanabeba mawili wawili. Haya, msiweke walimu na kazi mingi ya kung'ang'ana bwana, mtoe tu pesa. Sio wakati wa pesa akisema takbir wawili ndio wanasema takbir. Ikisema wakati wa nini debate, watu wote waseme, hata wakati wa pesa. Unajua hii pesa wanaenda kuhubiria na watu wengi wanataka wasilimu, si kweli? Mjitahidi jamani, msije ngoja. Asante sana. Swali limeulizwa katika Mathayo 18, 15, 24. Mimi nafikiria ilieleweka, wanataka kuelewa tu na peke yao. Sijui ametengenezea. Karibu Mwalimu Ndacha. Sasa kuna muda wa maneno mengi. Karibu sana ujibu swali ya Mwalimu Anwar.
Haya, unajua kitu cha kwanza, swali ambalo Arnold anauliza, ameuliza likiwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza amesoma Biblia ya Kiafrika. Biblia ya Kiafrika kuna jina imeongeza tu iko hapo, ambaye Biblia hiyo ingine haina. Alafu hii ingine akauliza, ujio wa Yesu hauhusu dunia mzima, bali unawahusu Waisraeli peke yao. Sawa kabisa. Sasa mimi nataka nijibu bila kupita chochoro chochoro. Amesema hivi ya kwamba soma Biblia tafsiri ya Kiafrika, soma Biblia tafsiri ya Imprimatur. Amesema hivyo. Sasa mimi naomba kwanza unisaidie Qur'ani pia tafsiri ya Wahamadia ukurasa wa 16, alafu itupe elimu kwanza tuelewe Israeli inapotajwa kwenye vitabu ina maana gani. Unajua huyu anadhani ikitajwa Israeli anafikiri ni ile ya nani? Anaitwaje ule Netanyahu? Huyu anadhani ni ile ya Netanyahu. Maskini wa Mungu. Anadhani ni ya Netanyahu tunaongelea. Soma, soma tusikie.
Inasema mtu yoyote
Inasemaje? Mtu yoyote mcha Mungu Kwa hivyo kulingana na vitabu, mtu yoyote mcha Mungu anaitwaje?
mcha Mungu anaitwa Israeli. Israeli.
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa Waisraeli tu, wacha Kwa hivyo watu wote wacha Mungu Yesu ametumwa kwao, sawa Sasa mimi nataka sasa nione watu wote wacha Mungu ambaye Yesu ni wao, mkono juu.
Mungu kabisa.
Kama yeye ni mcha Mungu, mkono juu. Tunaona umejaa dhambi tupu, alafu mnasema tu mnaenda peponi. Mnaenda peponi gani ya dhambi? Swali lishajibu. Israeli tu wacha Mungu. Si nimejibu ama sijajibu? Si andiko hebu rudia tena.
Inasema mtu yeyote
Inasemaje? Mtu yoyote mcha Mungu.
mcha Mungu anaitwa Israeli.
Kwa hivyo Yesu anaporudi, anarudi kwa ajili ya Waisraeli ambaye ni wacha Waibrania 9:28.
Waisraeli wacha Mungu.
Niwaongezee kachumbari. Mimi hapa nimetoa hoja. Waislamu, unajua kwanza, kitu ya kwanza si tunauliza nani atafikisha watu kwa Mungu. Sasa Yesu amesema watu wote wacha Mungu, Yesu anakuja kwa wokovu wao. Soma, inasemaje?
Inasema kadhalika Kristo naye.
Wewe na uhitimu bwana kwa mjadala. Ukiwa mwalimu unatakikana kunyamaza wakati mwalimu anapojibu swali. Watu wengine waingie waongee, si wewe.
Umesahau?
Soma hiyo. Ehe.
Inasema unajua walisema walifundishwa kupiga kelele.
Twende. Ule ndiye ako na degree ya kelele ule tu. Ule atumuulizi. Sasa huyu tunaona nikasema huyu anyamaze, ule wacha apige kelele. Hiyo ako na degree. Soma hiyo. Ehe.
Kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili
Ehe. Twende. Safi. Atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa
pasipo dhambi kwa hawa mtazamao, kwa hawa mtazamiao kwa wokovu, kwa hawa mtazamiao kwa wokovu,
ndio ati kwa hivyo Yesu anakuja kwa ajili ya wale wamtazamiao kwa na Korani ikasema watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
wokovu. Israeli.
Kwa hivyo Yesu anakuja kwa ajili ya wacha, na hawa wote wamekosa kuchukua mikono, sio wacha Wakristo tu ndio wacha Yesu anakuja kwa ajili ya ambayo wamekubali ni wacha hawa wamekataa si wacha Kwa hivyo hawa wamejaa pamoja na Muhammad wa wote ni finali jehannam.
Wacha Mungu, wacha Mungu, Mungu, Wakristo Mungu, Mungu, dhambi jehanamu wote, hali bila fia.
47:19 Qurani. Muhammad na dhambi bwana. Ona hawa watu. Kwanza ako na dhambi. Sikilizeni, mimi hata ukitaka nitoe dhambi ya Mtume Muhammad na kutolea nyingi, nishajibu swali. Swali nishajibu. Swali nishajibu. Sasa si najua mko na digrii ya kelele, sasa mwezi nistua mimi. Sasa kama kiongozi wenu ndio hapo na digrii ni nyinyi. Sasa kama huyu anapiga kelele, sasa natarajia nyinyi kwenu nini? Mimi nimeshawajibu swali ya kwamba kwa mujibu wa vitabu watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli, na yeye anasema Yesu ametumwa anakuja kwa ajili ya Waisraeli tu. Nikasema ni kwa ajili ya wacha Mungu tu.
Ambao ndio Waisraeli tu. Nyinyi wenye dhambi, Yesu ashughuliki na nyinyi, nyinyi ni finali jehanamu. Sasa ni kitu gani kile? 10:16 Yohana Injili.
10:16.
Yohana Injili.
Yohana Injili.
Safi.
Inasema 10:16.
Yohana Injili.
Inasema, inasema na kondoo wengine ninao
Twende. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, kufanyaje?
ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu watasikia.
Kisha watafanyaje? Ehe,
Kisha kutakuweko na kundi moja na mchungaji mmoja.
maliza. Kwa hivyo wewe ukimwamini Yesu unakuwa Mwisraeli, ndio?
Mwisraeli.
Ni hivyo tu, ukimfuata tu Yesu unakuwa Mwisraeli.
Alafu jana mwingine anauliza kama wewe ni mwalimu. Yaani Waislamu kama mtaacha ushabiki mtapata elimu nzuri. Onyango, karibu kwa dakika 2 swali. Hiyo swali weke Anwar ajibu. Nataka kupoteza muda. Swala za magharibi zinakaribia.
Tunataka kufanya haraka haraka. Haya, Waislamu sikilizeni swali na tutulie. Ndio mimi nashangaa Mwalimu Dasha anaposimama, Waislamu mnampigia kelele sana. Sidhani kama hiyo ni haki. Sidhani kama ni haki. Haya, tafadhali tunauliza tuko unyenyekevu, mkutano ni wenu lakini tutendeeni haki. Tafadhali tunaomba tu. Haya. Sasa ninauliza swali kulingana na Anwar, aya aliyoitoa inasema Yesu anasema, amesoma katika African Bible ya kwamba Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa Israeli tu. Kulingana na yeye anamaanisha ya kwamba Yesu alitumwa hapo hapo Israeli, sawa? Na kulingana na vile anataka kueleza. Sasa swali kwako Anwar, rudia aya hiyo 10:16 Yohana.
Inasema 10:16.
Sikiza swali. Maana kulingana na wewe vile unataka kufanya interpretation ya hiyo andiko ni kwamba Yesu anasalia Israeli peke yake. Ndio Waislamu wamefundishwa mpaka leo kuamini. Mimi siingilii dhamira yenu. 10:16 Yohana.
Na kondoo wengine ninao
Sasa Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wana wa Israeli,
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu watasikia, kisha kutakuweko na kundi moja na mchungaji mmoja.
alafu ndiyo ndiyo, na Sasa hao kondoo wengine ambao Yesu anasema anao ambao sio wana wa Israeli hawa sasa ni akina nani? Jina nielewa? Ni akina nani? Maana kulingana na wewe alitumwa Israeli tu. Sasa hao wengine nao kwa nini anaenda huko kama ni Israeli tu? Nani akina nani? Sijui kama tumeeleweka watu wa Mungu. Niko na sekunde imeisha. Hawa ni akina nani? Alafu msikie vile atakavyojibu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bana. Unapenda mic kama peremende bana? Haya. Na acha mic time ikifika achilia. Sio unanyoa mic bana. Haya. Njoo. Yesu anasema anao kondoo. Anao kondoo wengine ambao si wa zizi hili. Ndio swali ndio amejibu hoja hapa haya.
Haya, mimi najibu ki professional. Yesu amesema ninao kondoo. Kondoo maana yake ni Israeli, wengine maana yake ni kuna Waisraeli wengine ambao hawako wapi? Hawako Jerusalem, sio wa zizi hili. Sasa wako wapi? Soma hiyo Qur'ani 767 hapo, soma sasa usikie ni wako wapi hao Wayahudi wengine.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Yesu anasema ako na Waisraeli wengine ambao kondoo ni Israeli, niko na kondoo wengine, maana yake niko na Waisraeli wengine, sio wa zizi hili. Zizi ni Jerusalem, hawako huko, wako mahali ingine. Wako wapi? Soma hiyo.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, ikawa kuna Mayahudi wa Arabu, Mayahudi wa China,
Ehe, ikawa kuna Wayahudi Arabuni, kuna Wayahudi wako China, kuna Wayahudi wazungu.
Mayahudi wazungu, Wayahudi ati sasa wanataka wawapatie nchi watu ambao.
Unaona sasa, kumbe hao Wayahudi wengine ambao wako Jerusalem, hawako Jerusalem, wako Arabuni, wengine wako uzunguni, hata hapa wako, wengine wako Poland, kama huyu Netanyahu nasikia ni wa Poland na wengine wako Russia, wengine wako Misri, wengine wako Ethiopia. Yesu anasema nimetumwa kwa hao sasa, si hawa Israeli wa Jerusalem, ametumwa kwa hao. Lakini Wakristo hajui nini maana ya Israeli. Akasema huyu maana ya Israeli ni kuwa mcha Mungu. Je, Biblia inakubali? Kutoka 1:1 ya African Bible, soma.
Inasema Israeli, Israeli, Israeli hapa lina maana ya
Inasemaje? Israeli, Israeli, Israeli hapo Ya Biblia Yesu aliposema nimetumwa kwa Israeli tu, nimetumwa kwa Israeli peke yao, maana yake nini?
Lina maana Ya kizazi cha kwanza cha wazao wa Cha wazao wa Yakobo,
Maana yake nini? Ehe, wanani? Israeli. Hao ndo wana wa Israeli. Hiyo wacha Mungu ulitoa wapi? Kwa Biblia hii iko hakuna. So hii ni kuchanganyikiwa my friend, jibu nishakupa, kilichobaki ni usilimu, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yesu anabaki, Isa pia ni rasul. Yesu anabaki kwa wana wa Israeli na Muhammad kwa watu wote. Aya ya mwisho ndani ya Qur'ani, sura ya 21 aya 107, soma ufafanuzi. Soma hiyo.
Inasema mwalimu wangu,
Wewe ndacha sikiliza hiyo aya.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja kina Yesu
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
amepelekwa Yesu kwa kabila yake
na taifa lake tu.
Tu, imerudia tena tu, na kwa taifa lake la Israeli tu. Endelea.
Mtume Muhammad
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye
aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Takbir! Mtume Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Hawa ni watu, ni mbuzi? Ni watu, ni mbuzi? Ni watu. Mada ya kesho, mada ya kesho, huyu Yesu ni Mungu au sio Mungu? Wakristo waliua Mungu wao juzi, sasa wanataka kumfanya Mungu sasa. Yesu ni Mungu, si Mungu? Inshallah gharama
Watu ile swala kesho, muhadhara inaanza saa 10 kamili.
Kesho pia ukiona gharama pia aloke tuletee maji kesho. Mwalimu huyu na Dan watasema la ilaha illa Allah, ashhadu la ilaha, watakuwa Waislamu, na tunapeleka mosque Friday Jamia Mosque na tunaosha, tunafanya vile ya kutawadhi na watakuwa safi ya mbele.
Hii simu ni ya nani?
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.